Somo langu linaitwa mbinu anazozitumia shetani ili kufunga familia nyingi. Narudia tena, mbinu anazozitumia shetani ili kufunga familia nyingi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya jioni nzuri hii. Somo hili fupi likaguse maisha ya watu na watu wakafunguliwe na wakawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mbinu anazozitumia shetani ili kufunga familia nyingi. Mbinu anazozitumia shetani ili kufunga familia nyingi. Mbinu ya kwanza anayoitumia shetani ni mafarakano. Mbinu ya kwanza anayoitumia shetani ni mafarakano. Mafarakano. Hii roho ya mafarakano ni mbinu ambayo shetani anaitumia sana kuvuruga na kufunga familia nyingi sana. Roho ya mafarakano ni mbinu ambayo shetani anaitumia sana kufunga familia nyingi zisiweze kupata upenyo. Roho ya mafarakano. Hebu tuangalie kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto aliokuwa anawaandikia Wakorinto, ile sura ya 14 na mstari ule wa 33.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33, Biblia inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Ndiyo. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Ndiyo. Kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Mungu sio Mungu wa machafuko, bali wa amani. Sasa hapa watu wengi utaniambia kabisa hiki kitu ni sahihi na ni kweli. Familia nyingi sana Mungu anakuwa amekusudia kufanya mambo makubwa kwenye familia zao. Lakini kuna roho huwa inaingia kwenye familia, inaitwa roho ya mafarakano au roho ya machafuko. Familia nyingi Mungu amekusudia kuzifungua, amekusudia kuzibariki, amekusudia kuziinua. Lakini cha ajabu, watu wengi sana kwenye familia kukiwa kuna karibia upenyo, ghafla inatokea ugomvi. Iwe ni mke na mume, baba na mama, watoto wenyewe kwa wenyewe. Watu wengi sana hii roho hawajaigundua. Akikaribia tu upenyo fulani, kama kuna vitu vizuri, unajua adui shetani huwa anaona mbele ya maisha yetu. Huwa anaona vitu ambavyo havijatokea, yeye ameishaviona. Adui anajua kabisa kwamba mwezi ujao utaenda kupata promotion, au mwezi ujao kuna kitu kitatokea kizuri kwenye familia. Shetani amepewa ruksa ya kuona. Ndio maana hata wachawi wapiga ramli anaweza akaona maisha yako kweli na akatabiri akasema, okay, naona kwenye maisha yako ulizaliwa hivi, mko wangapi, mko nini, na utakuwa hivi, nyota yako ni kubwa na vitu kama hivi. Anaona, lakini hana uwezo wa kusaidia matatizo. Shetani amepewa uwezo wa kuona, lakini hakupewa uwezo wa kutatua vitu anavyoviona au kuzuia. Atachelewesha tu, hawezi kuzuia. Kwa hiyo adui huwa anaona anachokifanya sasa, kishaona hana uwezo wa kuzuia, ila yeye anachokifanya huwa anaachilia roho, nyewe wenyewe mgombane, mpishane, alafu mwisho wa siku kila kitu kiharibike. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua maandiko. Shetani anaijua Biblia tangu mwanzo, huku kwenye cover ya mwanzo mpaka Ufunuo. Ndio maana hata alipoenda kumjaribu Yesu alimwendea kwa maandiko, akamwambia kwa maana imeandikwa. Kwa shetani anaijua Biblia. Shetani alikuwa kerubi kule mbinguni, alikuwa Lucifer, mzee wa sifa, alikaa pale kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo anajua kabisa, anajua mbinu zote, hakunyang'anywa. Shetani alichofanywa tu, alinyang'anywa mamlaka, lakini hakunyang'anywa maarifa aliyokuwa nayo kule, alishuka nayo. Ndio maana nakusisitiza sana ujue kufundishwa, ujue neno, lijue sana neno, sababu katika neno la Mungu ndio rahisi kumshinda shetani. Ukiwa na maarifa ya ufalme wa Mungu ni rahisi kuyashinda maarifa ya ufalme wa giza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anachokifanya shetani Ni kwamba yeye akishaona mnakaribia baraka kama familia, kuna kitu fulani kinakaribia, anachokifanya shetani ni kuinua roho fulani ambayo hiyo roho ikishainuka kwenye familia inasababisha Mungu arudi aslide nyuma. Kwa sababu andiko linasema Mungu ashuki mahala pa nini? Pa machafuko. Na ndo baraka zinakaribia sasa, ghafla inaanza kuinuka mavitu, ugomvi usioisha, ugomvi kwenye ugomvi humo, mwingine anakasirika anaenda kushika shoka, mwingine anakasirika anashika chupa, mwingine anakasirika. Kuna watu wakipata hasira, cha kwanza anakimbilia jikoni kama kuna visu. Kwa hiyo kuna roho fulani lazima ujue kwamba huyu akikasirika huyu anawahi nini? Anawahi nini? Kwa unashangaa machafuko. Mnapoanza machafuko kwenye familia, kwenye hasira, hasira haijengi. Hasira haijengi hata siku moja. Na unakuta sasa baba yuko kule, mama yuko kule, wote mnakutana huko angani, mnavuruga. Wengine wakikasirika wanasema tugawane, anapasua pasua, kama ni gari anaenda analiponda ponda, baadaye hasira zikiisha wanaenda kwa fundi wanatoa hela. Mwingine akikasirika anabeba chupa ya chai, piga ukutani. TV piga ukutani. Piga ukutani. Hasira zikiisha wanaenda kununua TV mpya. Hiyo hela shetani aishavuruga. TV umepasua, TV milioni 1, sio 800,000 umepasua, umemaliza, mnakaa mnaangaliana. Sasa umepasua ya nini? Ah, ndio hivyo sasa ishapasuka. Unachukua tena hela sehemu ambayo ilikuwa haina budget, mnaenda kununua TV mnaweka hapo. Siku nyingine tena akikasirika anaipasua. Mungu ni Mungu wa amani, si Mungu wa nini? Wa machafuko. Lazima uwe makini sana. Kuna familia kila wakikaribia mafanikio lazima itokee ugomvi, aidha watoto wenyewe, baba na mama, mke na mme. Kila akikaribia upenyo, kila kukiwa kuna kitu kizuri kinatokea mbele, siku moja kabla au siku mbili kabla au wiki kabla, unashangaa ndio ugomvi mkubwa unatokea. Sababu ya ugomvi haieleweki, sababu ya kupigana haieleweki, sababu ya watu kukasirika haieleweki. Kumbe shetani ameshajua kwamba kuna kitu kizuri kinakuja. Ndio mbinu zingine anazotumia shetani kuvuruga na kuleta vifungo kwenye familia. Haleluya. Kwa kuna watu ndugu zangu wakikaribia tu mafanikio, kama kuna mipango anayo, wakikaribia tu kupata fedha wanagombana. Ukikaribia tu upenyo fulani ugomvi unatokea. Na hiyo familia huwa hazina kabisa mafanikio. Angalia Yakobo anavyosema. Yakobo sura ya 3 mstari wa 16. Kitabu cha Yakobo. Huyu mtume Yakobo huyu. Kitabu cha Yakobo, kama umefika sema amina.
Amina.
Waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ile ya 3.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 16.
Ndiyo.
Biblia inasema, maana hapo palipo wivu
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Sehemu yoyote ambayo kuna wivu wa kupitiliza, ugomvi. Mimi nakwambia hivi, kama mtu ana roho ya ugomvi, yaani kama mtu ana roho ya ugomvi, wewe unaweza kufikiria wivu wa upendo, kumbe wivu huo ni roho. Kuna mtu hata akuona tu unaongea, kumbe ni ndugu yako au ni mama yako mdogo, kwa sababu Mungu tu amempa neema ya kuwa na kisura cha kibaby face. Shangaa tu unarudi nyumbani, vipi chakula? Chakula kale huko huko. Hey. Wapi? Nimekuona. Umeniona wapi? Nimekuona. Ugomvi unaanza. Sasa nisaidie basi maji nioge. Kaogeshwe huko. Vita inaanza. Wewe uelewi. Ukiendelea kujibu unakula kofi, hujakaa vizuri unakula lingine. Usije ogopa kukutana na mwanamke mgomvi. Wanasema wivu, wivu, wivu na magomvi. Biblia inasema hivi, mwenye hekima huvuta roho za watu. Mwenye hekima huijenga nyumba yake. Wamama wengi leo unakuta hekima imepungua.
Wababa sisi hekima imepungua. Kila kitu lazima kibalance. Unakula makofi, umeshagombana ugomvi mkubwa kuanzia saa 1 mchana jioni, hamuelewi, hakuna mtu, na adui alivyo, wote anawafunga, kila mmoja si ana roho. Huyu anaona anaonewa, huyu anaona anachokiamini ni sahihi. Kwa hiyo mnagombana, mnagombana mpaka ile usiku wa manane mmechoka na chakula mjara mmeshakimwaga. Ile mmetulia tu. Sasa ndio unauliza, hivi kwa nini ulifanya hivi? Anasema si nilikuona sehemu pale Mwenge. Ulikuwa umesema na anasema ndo chanzo cha yule si mama mdogo, mama mdogo fulani na namba yake hii hapa. Anapiga, sasa mimi sikujua. Sasa ungesema mapema na wewe. Kumbe ni adui. Ni adui. Au shagombana, huyu ni mwanamke, mwanaume shakupiga na makofi, yule mwanaume ni nani yule? Kumbe maskini ni kaka yako au mtoto ni binamu. Ndio ulikuwa sasa mmeshagombana, vipi? Kwa nini? Si nilikuwa na yule kaka. Yule si mtoto wa mjomba yule. Kwani umemsahau yule fulani? Huyo haikumsikia. Haikumsikia bwana. Bwana yaishe basi. Yaishe bwana. Ushatandikana yaishe. Kumbe adui aliamua kufanya hivyo ili tu avuruge kila kitu. Mesha vuruga, ndio mnakuja kukaa sawa. Ushajutia, ushaongea mengi, ushatukana mpaka ukoo wake. Ushaita wachawi wote, ushatukana matusi makubwa. Sasa haya yameisha, shida inakuja, unaendaje kumwomba msamaha? Unamwangaliaje usoni? Mwambie jirani yako ukiongea bakisha. Mwambie jirani yako ukiongea bakisha. Ushavuruga hali ya hewa, ndio unagundua umekosea, ndio unagundua information ulizonazo sio kweli, ndio unagundua uko kwenye long track. Alafu jamaa tu amekaa hivi. Niambie sasa, ndio ukweli ushaujua. Tell me. Unabaki tu unajua. Uliongea yote, uliongea mengi. Ukiongea bakisha. Mwambie jirani yako ukiongea bakisha. Mafarakano kwenye familia. Endelea pale chini. Angalia mbinu ambayo Mungu anaiongea. Mstari wa 17. Anasema palipo machafuko, anasema palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini
Hekima itokayo juu
hekima itokayo juu, kwanza hekima itokayo kuu, namba moja ni safi.
kwanza ni safi, tena ni ya amani.
Tena ni amani. Ukiwa na hekima kutoka kwa Mungu, mwambie Mungu, inua mkono wako, mwambie Baba, nipe hekima itokayo kwako.
Baba, nipe hekima itokayo kwako.
Kama ni mama huko hapo, mwambie Bwana Yesu, niongezee hekima itokayo kwako juu mbinguni.
Bwana, ongezee itokayo kwako juu mbinguni.
Ndio maana Biblia imesema hivi, mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake mwenyewe, lakini mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake. Leo ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu wa mama tunakosa hekima tu. Hekima tu ndogo. Wengine kumuita tu mume wako jina zuri unaona kama kuita Panado. Si umuite huko nyuma, na huyo ni mwanaume alimjui Mungu. Linaenda huko kwa kahaba, anapokelewa mlangoni na koti anabebewa. Ambia wewe unamuita mzee, kule anaitwa baby. Unakuja mzee, maji yako pale. Anakuambia maji yako bafuni, si bomba limeharibika? Kwani bomba limeharibika? Bomba silipo mzee. Kule yeye akifika na baby, akifanya anambia nini, una kikozi. Wewe ukija huku unamwambia dada, watoto wako wako pale. Anapokelewa na mabinti zake, ndio wanamuuliza baba, tukupe nini? Pole, umechoka eh? Ndio anampokea mizigo kwenye gari, ndio anampokea mabegi, ndio anampokea laptop, ndio anafunga gari, ndio anamsafishia viatu. Wewe uko hapo eti mama mwenye nyumba. Utabaki mama mwenye nyumba na vyeti vyako vya ndoa. Ndoa atachukua mwingine. Hekima. Anaki mwanaume mbaili, mwanaume mbaili mshawishi akuhudumia, akupe hela.
Ile mawala ya huko yenyewe ikifika tu linacheka mpaka ni okay, suruali nikukunjie, kumbe anahesabu zimo ngapi. Anajaondoka hata amuombi hela anachomoa tu. Tena nilibaki na change huku. Anampa hadi change, akija kwako kaputi hana kitu, hela zote kagawa. Wanabaki mimi ndo mke wako wa ndoa. Hela hapo. Unamkoromea hivyo mwanaume? Oh. Utabaki na njaa na watoto wako. Akimwomba hata anakuambia sina. Sababu wewe uombe hela, unasema nataka, unataka za kwako. Nataka hela hapa, nataka nikanunue kitu, nataka. Kule akienda anaambia ikikupendeza baby, ningeomba, sikulazimishi, lakini najua una mambo mengi nini, nilikuwa na kashida kadogo kama 50,000. 50,000 yani ndio unabembeleza hivyo jamani, ndio unabembeleza hivyo. Na kuongezea. Huko amezoea nataka. Tunakosa kuhudumiwa na familia waume zetu kwa sababu ya maneno yetu. Ndio nakufundisha leo. Kauli, hekima. Anasema first impression matters. First impression lasts and forever. Approaching. Lugha ya kuapproach. Amina. Mwambie jirani yako lugha ya kuapproach. Mwambie jirani yako lugha ya kuapproach. Yesu, unamuona mama sasa hivi mkuu wa nchi, hata wanaume wakienda, mama yetu mpenzi, mama tunakupenda sana, tuna imani na wewe. Kesho nashangaa umeteuliwa. Wewe waweza kusema mwanamke wewe unateuliwa nchi, atakutumbua. Haleluya. Mama yetu tuna imani. Oh, mama yetu, mama yetu, mama yetu, mama yetu. Wewe approach. Hekima kutoka kwa Mungu huwa ina nini? Ina amani. Hekima yoyote inayotoka kwa Mungu, cha kwanza ina amani ndani. Magomvi, mafarakano kwenye familia yamezuia Mungu kukaa kwenye familia, yamezuia Roho Mtakatifu kukaa kwenye familia. Roho Mtakatifu hakai sehemu ya machafuko. Mungu hakai mahali pa machafuko. Nyumba yako umegeuza kuwa nyumba ya vita. Lazima pawepo na amani, lugha nzuri, lugha nzuri za kupendeza. Mnataja majina mazuri mazuri, angels, malaika, malaika Mikaeli, nini chocolate, nini sweetheart, pipi, Big G, nini perfume, malugha mazuri mazuri, lakini wewe nyumba ni matusi, malugha mabaya, hasira, chuki. Wewe mwenyewe unajua nyumbani kwako. Baba nataka nipokee. Upokee wapi? Haya, niguse tena, niguse tena. Aguse kwanza moyo ulio mzito huo, aguse mdomo wako. Naombe wasifunguliwi. Ufunguliwi kwanza, ujiangalie. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Wengi tukienda mbele za Mungu, tukifika kwa wachungaji, kwa watumishi, ndio tunakusanya mikono. Huko mtaani huko, we maofisini huko, tunayoyafanya ya ukatili kuliko hata wasiomjua Mungu. Lazima tuwe barua inayosomwa na watu, tuwe barua kila mahali, tuwe barua. Furaha, amani, hekima. Hekima, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Umeona? Na tunda la haki upandwa katika amani na wale wafuatao amani. Haina nini? Haina unafiki. Hekima ya Mungu haina unafiki. Hekima ya Mungu haina fitina. Ni safi, tena ni amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu. Hekima ya Mungu inamsikiliza, iko tayari kusikiliza maneno ya watu.
Watu wana shida gani? Imejaa rehema, maana yake imejaa kusamehe. Lakini wewe mtu anakukosea, unamshikilia miaka nenda miaka rudi. Kuna watu hapa mmeshikilia ndugu zenu miaka nenda miaka rudi, hamwasamehe. Nini? Alinikosea, aliniuzi, simsamehe. Wengine mko hapa kanisani amsemeshani. Nini? Aliniuzi. Ukiangalia minor thing. Hekima ya Mungu ina rehema, inasamehe na kusahau. Na mimi simsamehi dada yangu. Uongei na dada yako kabisa, tumbo moja dada yako. Simsamehe. Umemshikilia hivi, alafu natamani ufanikiwe, unakuja unasema umeokoka. Umeokoka wapi? Wokovu ni kusamehe. Wengine hawaongeleshani. Ni mama umeolewa, mawifi zako hutaki kuwasikia. Kisa walikusema sema wakati hujaolewa, basi ukawashikilia. Nilisema sasa mtaona ndo ninaye. Unaamua kuwakomesha. Hatutendi hivyo. Mama mkwe hujui chochote, umsemeshi. Adui ndo anatumia wengine sasa, wanaingia kule ndani, wanavuruga. Unaanza kutafuta mchawi ni nani. Kumbe wewe ungejishusha. Huyo mama mkwe hata kama ana roho mbaya, hata kama sijui nini nini, lakini ndo mama mkwe wako. Unatakiwa uende sasa, ujinyenyekeze, ujipendekeze, tafuta akili. Ni namna tu, mwambie jirani yako namna. Lakini wewe unashikilia vitu. Huwezi hata kuongea na ndugu wa mume wako, huwezi hata kuongea na ndugu wa mke wako, huwezi hata kuongea na dada zako, ndugu zako, mashangazi, sijui wapi. Okay, hata kama walikufanyia mabaya, ishi nao kwa akili. Biblia inasema tuishi nao kwa nini? Kwa akili. Don't trust them, just love them. Wapende lakini usiwaamini. Kama waliwahi kukuumiza, unawarudia lakini hauwaamini tena, hauwaambii siri zako tena. Unaongea nao tu maneno yasiyo na madhara. Amina. Mnapiga piga sasa huko vipi, mnachekeshana, chekesho nini nini. Basi Mungu, basi imeisha. Wewe huku unapokea baraka. Hekima kutoka juu ina rehema, inasamehe. Lakini hapa nikiuliza, kuna watu mligombana na dada zenu, hamjaongea nao hata miaka. Yaani familia ni mpasuko. Mimi yule dada siongei, ni mchawi huyu. Kuna watu hapa mna zaidi hata mmeolewa, toka mmeolewa inawezekana hata baba mama zenu wakwe hamuongei nao, au unaongea naye mara moja kwa mwaka. Baba mkwe hujui hata anakula nini. Mawifi zako hujui, mashemeji zako hujui. Wewe usijitenge kwenye kisiwa. Hao watu na wenyewe walihusika kwenye maisha ya huyo mume uliye naye. Hao watu na wao walihusika kwenye maisha ya huyo mke uliye naye. Wanaponungunika huku, Mungu ni Mungu mwenye haki. Ni Mungu mwenye haki. Kuna vitu havitafunguka kiwango unachotaka. Inawezekana ukajiona umefanikiwa, lakini laiti ungejua, labda ungefanya hivi, ungekuwa umefanikiwa zaidi ya unavyofanikiwa leo. Kimya eh? Nawasema, nawasaidia. Haleluya. Haleluya. Kama uko hapa ukimaliza tengeneza. Omba hekima kutoka kwa Mungu. Mwambie Mungu nisamehe. Kuna wengine wanasema baba wewe hujui tu wale ndugu wa mume wangu walichonifanya, wewe hujui tu. Hata kama walikufanya nini, maadamu unayo pumzi na umeokoka, lazima uachilie. Haleluya. Hata kama walikutendea nini. Yaani hivi ninavyoongea hivi, kama walikuumiza sana unatamani kulia, lia tu hapo kwenye kiti, piga yowe kabisa, hakuna mtu atakuzuia. Piga yowe kabisa, lia machozi. Tena nataka ndo ulie. Nataka nikuchokoze ulie, sababu ukilia huo uchungu unaondoka na unasamehe ndani yako. Haleluya. Haleluya. Unapotunza vitu kwenye moyo wako, unajitengenezea magonjwa. Don't hold on offense. Unapotunza vitu unajitengenezea magonjwa yasiyo na sababu. Wanadamu hao ukiwatunza kwenye moyo utalia, utakufa haraka. Wanadamu usiwatunze kwenye moyo. Kwenye moyo tunza Mungu. Amina. Kwenye moyo wako mweke Mungu, sio wanadamu. Wanadamu waweke mfukoni huko. Amen. Ili wakikuzidi wakazidi, toboa chini hapo, watokee huko. Haleluya. Mwambie jirani yako, wanadamu waweke mfukoni, Mungu ndo mweke moyoni. Weka mfukoni. Nani unanipenda sana? Ndio, itakuwa karibu yangu, njoo mfukoni pa. Ukinisumbua sumbua natoboa chini huko, unatokea huko, unaendelea na maisha yako. Haleluya.
Watu wengi sana yanapoanza kutokea magomvi, maisha yao yanaanza kuvurugika. Hata wazazi wakitengana, maisha yanavurugika. Tayari vitu vinaharibika, mambo yanavurugika. Leo Mungu akusaidie, kila ambacho adui alikivuruga kupitia mafarakano, Bwana akirejeshe. Kama alivuruga uchumi, uchumi urudi kwa jina la Yesu. Kama alivuruga ajira, ajira irudi kwa jina la Yesu. Chochote ambacho shetani alikivuruga kupitia roho ya mafarakano, leo ninampiga huyo shetani, naipiga hiyo roho na narudisha hazina yako, narudisha hazina yako, narudisha hazina yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Angalia familia ya Daudi. Familia ya Daudi ilipoingiwa na roho ya mafarakano, Absalom akaanza kufarakana na baba yake. Ndipo pale Absalom akaanza kuusaliti ufalme wa baba yake. Absalom baada ya kufarakana na baba yake, ndio shida ikaingia kwenye ufalme wa Daudi. Akaambiwa, akashauriwa vibaya na mtu mmoja, mshauri wa mfalme alikuwa anaitwa Ahithofeli. Akamshauri vibaya, akamwambia nenda kalale na masuria wa baba yako. Maana yake kalale na maawala wa baba yako juu jukwaani, hadharani, ili ionekane huko upande wetu. Kweli Absalom akachukua wake wa baba zake, wake zake wote wa baba yake, akaenda kulala nao mbele ya hadharani, mbele ya Waisraeli wote, akazini nao ili wajue kwamba yuko kinyume na ufalme wa Daudi. Yale mafarakano yalisababisha vifo, sababu Absalom na yeye akafa, akapigwa kule akafa. Ahithofeli na yeye akajiua. Mafarakano pia yanaleta roho ya mauti kwenye familia. Unapokuwepo ugomvi, ndio hiyo gombana, mwisho kashika kisu kachoma mtu. Unasema hasira, baba anaenda gerezani, mama kachomwa kisu, au mama kachomwa kisu, baba kafa, mama yuko gerezani, watoto wanabaki hapo. Roho ya mafarakano yasiyoisha, magomvi yasiyoisha, huwa mwisho wa siku yanaleta mauti. Mauti, hasira. Piga mtu chupa, imepasuka, imeenda kwenye ubongo, umempa kilema cha maisha. Hasira zimeisha, lakini tayari ni kilema cha maisha. Ukiona mtu wa hivyo anapenda magomvi, wewe jifanye mjinga, chomoka. Amen. Chomoka, jifanye mjinga kwa muda. Kalale hata huko wiki nzima huko. Tulia, kija hasira zimeisha, hey, haya. Lakini kumbuka hali hiyo unayokuwa inafanyika kila mara kwa mara, ya mnagombana, huyu anaondoka, huyu anaenda huku. Kumbuka haimwezi kuwa na familia yenye afya, kwa sababu ni sawa na mti umeupanda, ghafla nini umekasirika, umeungoa huo mti, unaenda kuutunza pale, baadaye tena unarudisha huo mti unaupanda. Maana yake hiyo ni familia ambayo haiwezi kuwa na afya ya magomvi magomvi. Leo mmegombana, baba kaenda kule, mama kaenda kule, kesho mmepatana, mmerudi kesho. Maana yake kila mkirudi mnaanza upya, mnaanza upya. Kwa kuna mambo ambayo adui anayatumia kuharibu familia za watu wengi. Leo kila mbinu anazotumia shetani kuharibu familia yako, kuharibu baraka zako, kumfanya Mungu asikae ndani ya familia yako, kumfanya Roho Mtakatifu asikae kwenye familia yako, hizo mbinu tunazivuruga kwa damu ya Yesu Kristo, tunazisambaratisha kwa moto, tunazivuruga kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.